Wakati ninaonyeshwa hivi vitu vitano katika haya maandiko, ndipo nikagundua ya kwamba huyu mwombaji kiwete, kuna watu walikuwa wakimbeba, wakimtoa nyumbani kwake na kumleta kwenye hekalu, na kisha ibada ikimalizika walikuwa wanamrudisha tena, na wakati wa ibada wanamleta, ibada ikiisha wanamrudisha tena. Lakini yeye akiingia hekaluni, pamoja na kuomba mkate, ndani mwake alikuwa akiomba. Maybe alisikia pastor akihubiri, na yeye pale alikuwa anasema amina. Alikuwa akisikia maombi, na yeye pale inamgusa ndani mwake. Uwezekano alikuwa akiona watu wanasifu kinyonge, ama watu wanatoa kinyonge, ama watu wanaomba kinyonge. Yeye anakaa pale ananungunika, anasema laiti Bwana wangu, ningekuwa kama yule mama, ningekuwa kama yule baba, mimi ningefanya kazi bila ulegevu, lakini ninashindwa, miguu yangu umeifunga. Unaweza kuwa ni kiwete, lakini ndani mwake ana maombi. Unaweza mpita barabarani anaomba, lakini moyoni mwake ana mahitaji. Unaweza mdharau ukampiga kipasi, lakini sio kiwete kila kiwete alipenda. Kuna wengine hawakupenda, wamekuta wamezaliwa katika hiyo hali. Na kuna Wakristo wengine saa hii hawakupendwa kuzaliwa familia za masikini, hawakupendwa kulala mahali pabaya, hawakupenda kuona maisha ya shida, lakini ndio wamejitokeza huko pale. Elewa kwamba kuna kupaza sauti. Kuna watumishi wa Mungu wanakuja. Wewe kaa kwenye ile njia, hata kama miguu yako imefungwa. Huyu hakwenda barabarani wala hakwenda kwenye mitaro, lakini alikimbilia kwenye nyumba ya Bwana. Kuna mtu aliyekimbilia kwenye nyumba ya Bwana, yeye anakwenda patiwa tena vifundo vipya, yeye anaenda patiwa tena uwezo mpya. Ndipo ninapojiuliza ya kwamba kwa nini ilikuwa majira ya saa 9 wakati wapo wanaenda hekaluni? Kumbe wakati wa saa 9 pia pazia la hekalu la Bwana lilipasuka, na kuna neema ya Mungu ambayo iko ilitembea. Uwezekano saa 9 wachai wanaweza fanya mambo yao, uwezekano saa 2 wanaweza fanya mambo yao, lakini hata kwa nyumba ya ibada, majira yanapowekwa ibadani, Mungu hutuma malaika wake watangulie pale. Wanajua kwamba ni kiwete. Uwezekano ibada ya Jumatano walimpita, ibada ya Ijumaa walimpita, ibada ya Jumamosi walimpita. Na kuna Wakristo wengine nao walikuwa wana miguu lakini roho zao ni waviwete, walimpita pale pale, wanaingia ndani wanakaa kwenye ibada, lakini kumbe na wao wana viwete. Uwezekano wale wale waliombeba na wao walikuwa ni viwete, wakimweka hekaluni. Wengine labda walikuwa wanarudi nyumbani, hawakuwa wanakaa kanisani. Wao kazi yao ilikuwa ni kumleta na kuja kumchukua jioni. Uwezekano alikuwa anashinda na njaa, uwezekano chakula ilikuwa hakuna, hakuna wa kumpatia maji, maana ni kiwete. Hata akisikia haja ndogo labda alikuwa anaachilia pale pale, labda akisikia haja kubwa, uende ikawa alikuwa ananuka, uende ikawa alikuwa na ukoma tayari, uende ikawa nguvu zilikuwa hazipo tena. Lakini wakati watumishi wa Mungu wanafika, wakasimama pale, yeye akatoa mkono akitaraji apate hela, lakini kumbe majira yale Mungu alikuwa amekusudia jambo lingine. Alikuwa hajakusudia hela, alikuwa amekusudia uponyaji. Ndipo nataka nikwambie ya kwamba kuna mahali unaombaomba sana, hautaendelea kuomba kila siku. Kuna mahali wanakunena vibaya, hawatakunena vibaya kila siku. Kuna mahali jina lako limechafuka, halitachafuka milele. Itafika majira litasafishwa tena, itafika majira litakuwa safi. Leo nataka nikueleze ya kwamba wakati wanafika pale mlangoni ndipo wakasimama. Bwana ni Mungu wa huruma. Yule kijana anateseka, watumishi wa Mungu wakasimama, ndipo wakamtazama. Yule kijana akaomba hela, wakamwambia sisi hatuna chochote tukupacho, lakini kuna jina moja linalozidi majina yote, na hilo ni jina la Yesu. Wakasimama kwa pamoja, wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Simama. Manake ndipo nataka nikwambie ya kwamba leo kwa jina la Yesu wa Nazareti utasimama. Vifundo vya giza vitaondoka, mapoza yote itaondoka, mikataba ya kuzimu itaondoka, kamba zote zitakatika. Wewe ni kuamini Bwana ya kwamba naenda achilia upako, ya kwamba ya nguvu tena, ya kwamba naenda achilia kibali. Ndipo wakati wanazungumuza, yule kijana akajishangaa, miguu inachomoka, lakini hakuweza kusimama. Ndipo ninaona umoja wa Petro na Yohana, wakanyosha mkono, wakamgusa yule kiwete, wakamsimamisha. Leo nataka nikwambie kuna mtu mmoja Mungu anataka mshike mkono aweze kumsimamisha tena. Ni kweli kwamba tumekuombea umefunguliwa, unahitaji Bwana akushike mkono, akuinue na akwambie tembea. Ndipo wakati wanamshika yule kijana akainuka juu, akajishangaa mara mbili, akajishangaa mara ya nne, akajichunguza tena. Zikawa zile hela alizitupa tena, kwa sababu pesa haikuwa furaha yake. Furaha yake ilikuwa ni ile miguu. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama wakupatie pesa haiwezi kidhi furaha yako. Hata kama wakujengee nyumba haiwezi kidhi furaha yako. Hata kama wakuzalie mapacha haiwezi kidhi furaha yako. Iko amani ya moyo wako iliyopotea ikirudi kuanzia sasa, niko ninaona furaha itakuwa ya juu. Niko ninaona heshima itakuwa ya juu. Niko ninaona viwango vitakuwa vya baraka. Ndipo wakati anasimama anashangaa pale. Elewa muujiza umefanyikia nje. Haitafika kila wakati watu waone muujiza wako. Watashuhudia ukitembea, watashuhudia ukilala ndani, watashuhudia ukiwa na watoto. Sio lazima wakuone ukitendewa. Wakati wako pale mlangoni, elewa kwamba wengine walikuwa kanisani na walikuwa wakiabudu Mungu na walikuwa wakiomba, lakini ghafla wakashangaa, yule mtu anaingia ndani anaanza ruka ruka. Wengine walijiuliza, ni yule tuliomwacha mlangoni, ni yule niliyompa buku, ama ni yule niliyompa jero, ama ni yule ambaye nilikuwa nimempatia ile 100? Lakini wakashangaa naingia ndani anaruka. Wengine wakabaki wanafunga mdomo, wengine wakalia na kuomba, wengine wakagaragara wakakosa nguvu. Leo nataka nikwambie ya kwamba wakati Mungu anaenda achilia muujiza, kuna wengine wanaweza cheka kwa dharau, wengine wanaweza cheka kukupeza, wengine wanaweza sema hapana, ametengenezwa, wengine watasema hapana, walikupanga. Wewe waambie kwamba mimi Bwana wa majeshi ninajua amenitengeneza, ninajua amenikarabati. Nilikuwa sisikii, sasa ninasikia tena. Nilikuwa ninaumwa mara kwa mara, lakini sasa homa zimepumzika. Nilikuwa ninaota ndoto na kula mapepo nalishwa vyakula vya usiku, saa hizi zimekataa tena. Ikitokea ndoto bahati mbaya ninakula keki. Waambie ya kwamba hata kama nilikuwa ninaota niko kwenye makaburi, nilikuwa ninaota siko siendelei, lakini siku hizi naweza ota ndoto, lakini nitaota naokota hela. Nataka nikwambie ya kwamba wakati anaingia ndani anarukaruka, wakati anaingia ndani anashangilia, ndipo unaelewa ya kwamba akaendelea kurukaruka, wakitaraji mambo yatokee. Alitaraji kupata hela, ibada ikabadilika pale, hali ya hewa ikabadilika pale. Mwombaji kiwete ameanza rukaruka tena. Mwombaji kiwete haombi hela tena. Taarifa kwa wale waliomleta wakaanza jiuliza ni nini kimetokea. Kuna mtu alikuleta Busweru bondeni, leo alitokomea. Wewe tulia mwanangu, majira Mungu anataka kuinue tena. Kuna kibali Mungu anataka akishushe. Kuna uwezo wa mamlaka Mungu anataka ushushe. Kuna nguvu ya kibali Mungu anataka ishushe. Lazima vikatike, lazima vitengenezwe na Bwana, lazima heshima itembee. Wakati wanamwambia kwa jina la Yesu, manake elewa ya kwamba kati ya wale mashujaa wa imani, wale mashujaa watatu walikuwa ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa majira ni kwamba wao walisimamisha miguu yao mahali ambapo pana imani, hawakutaka kuabudu sanamu. Wakati wanaendelea na ile imani yao, wakati wanawatengenezea ile tanuri ya moto, elewa kwamba walipeleka hatua zao, wakaenda waweka kwenye tanuri ya moto, lakini Mungu alibadilisha hatua za Shadraka, Meshaka na Abednego. Zile hatua zikawa moto. Wakati wanakanyaga moto, na hatua zao ni moto, na miguu yao ni moto. Labda hujaelewa, hata wale wenye ukoma wanne katika lile lango la mji, na wao walitupwa, waliwekwa nje ya mji kwa sababu ya ukoma. Wakakaa wakaulizana, sisi tupo hapa wanne, lakini tukibaki hapa tutakufa, na tukisema tuzubaizubae mabaya yanaweza kutupata, basi twende tuliendee jeshi la Washami. Mungu akaweka kishindo kwenye miguu yao, ikawa kishindo cha magari, ikawa ni kishindo cha farasi, ikawa ni kishindo cha risasi. Yale majeshi wakaanza kimbia. Leo nataka nikwambie, kuna mapoza yatakimbia, kusukwasukwa kutakimbia, neema ya Mungu ilipoingia kwao. Lakini nataka nikueleze ya kwamba hata wakati ukuta ambao ulikuwa unatakiwa uangushwe chini, elewa kwamba kuna maelekezo yalitolewa ya kuzunguka mara sita, na siku ya saba ukuta uharibike. Hatua ya kupata kazi inarudi, hatua ya kutembea mataifa lazima ikarudi, kwa sababu wewe ni wa thamani. Wewe hautakuwa wa kawaida tena. Wewe unatembea na nguvu ya kinabii, wewe unatembea na mamlaka ya Bwana, wewe unatembea na heshima, wewe unatembea na uwezo, wewe unatembea na mamlaka. Leo hizo hatua zako lazima zikombolewe tena. Leo wewe hizo hatua zako lazima ziote baraka. Kama ilikuwa ni mapoza, utawaambia ya kwamba zamani mliniona ni kiwete, nilikuwa niombaomba, lakini sasa Bwana amenikarabati, Bwana amenitengeneza, Bwana ameniosha, Bwana amenipandisha, ameniweka mahali pa juu. Ayayayayayaya. Hiyo neema lazima itembee kwako. Hicho kibali lazima kije kwako. Hiyo heshima lazima ije kwako. Hiyo mamlaka lazima itembee kwako.